Sasa mama mwenye nyumba.
Shika mwenyewe. Kwanza tulia kwanza.
Nini shida?
Hivi wewe nakuletea chakula usiku hutaki. Nakupa unachokitaka hutaki. Unaletea position kibao kwa sababu ya kinyago chako, kinyago cha mpapule, mbele ya kichezi wala nyuma ya kitingishiki. Kwa kipi hasa?
Ah, mama mwenye nyumba tafadhali uwe na heshima bwana. Huyu mimi mpenzi wangu. Alafu unavyoleta hizo pigo mimi sipendi bwana.
Cha kwanza silale na deni, kinyago mwenyewe. Afu cha pili, kwani baby huyu nani yako?
Huyu ni mama mwenye nyumba tu.
Sasa kama wewe mama mwenye nyumba, si usubiri kodi yako na hela yako ya maji. Haya mengine yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini mama mtu mzima usiojielewa usijitambua?
Hey! Mpenzi mpenzi. Hebu mwangalie kwanza. Lo, alivyoshunda.
Una shida gani mama mwenye nyumba? Hela yako kodi sinakupa. Alafu mimi nishakwambia mimi sikutaki.
Anakutaka.
Huyu mimi ananitaka alafu mimi simtaki huyu mama. Mara aniletee chakula usiku, mara aniite usiku nimwekee taa balbu. Mimi naambia mimi sitaki, lakini anang'ang'aniza, lakini haelewi. Kifupi baby mimi simtaki.
Nikwambie tu mtu mzima usiojielewa usijitambue. Huyu sio saizi yako, atakupolepweta. Sijui umenifahamu? Tena ukome kumsumbua bwana wangu. He? Vipi kupenda watoto wadogo inahusu watu wazima wenzako waoni? Kileleko vipi? Atakupolepweta. Kitu gani hapo?
Na kaja kliniki.
Hiyo hiyo tunajua mimi.
Nimemzamia huyo.
Hiyo hiyo tunajua mimi.
Eh?
Huoni kama unajiaibisha?
Kwanza nataka nimudu mimi na pumzi. Utanimudu wewe.
Umwache bwana wangu ni bwana wangu, sio saizi yako. Achana naye kabisa. Baby tuondoke ndani.
Sina kaja kliniki mimi.
Haikuhusu. Unataka kunijie juu wewe?
Sikutaki mama mwenye nyumba yako, ambia ukweli. Kila siku unanisumbua sumbua ndo hapo.
Wanakutia kifuani.
Na ukiakanyaga vile nitakufanya kitu cha wewe mama.
Na mtaama. Yaani hapa mtaama. Mchana kope na uko hamna, yaani huko hamna mnachokifanya huko. Hamfanyi jambo lolote, mimi ndo Makonde. Nitawanyosha.